Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Angola, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa wale wote ambao wanalifuatilia soka la Kitanzania na kuifuatilia klabu ya soka ya Simba. Ni mchezo wa raundi ya kwanza ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola dhidi ya Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda katika mchezo huu, hebu gonga like, alafu hapo nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi, alafu tuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia mechi hii ya Simba ukiwa maeneo gani, yani mkoa gani, nchi gani siku ya leo. Tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu shabiki kindaki lazima atakwenda kucomment hapo chini katika eneo la kucomment na atalike video hii. Kuelekea katika mchezo huu tumeona kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari kimeshawasili katika nchi ya Angola kikiwa na ndege binafsi, na kikosi hiko kimeweza kuwasili na benchi zima la ufundi bila kuwasahau viongozi wa Simba na wachezaji 24. Wachezaji hao wengine wote 24 wako fiti na wote wanautaka mchezo huu, na kwa mujibu wa kocha Juma Mgunda anasema kwamba ni muda yeye kuonyesha kwamba ni bora kwa kocha wazawa wanaostahili kupewa kuzifundisha timu kubwa. Kwa hiyo anaamini kikosi chake kitakwenda kufanya poa zaidi katika mchezo huu ambao unachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 kwa saa za Angola, lakini saa 12 kwa saa za Kitanzania. Na ikumbukwe Simba wameweza kufuzu raundi ya kwanza mara baada ya kuwatoa Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi kwa aggregate ya goli 4-0, na mwamba Moses Phiri aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, huku klabu ya Primeiro de Agosto waliwatoa Red Arrow ya nchini Zambia kwa aggregate ya goli 2-1, kwa sababu ugenini walishinda goli 1 na nyumbani kwao yani Angola waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo inaonyesha ni timu ambayo inafunga pia na yenyewe inafungika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu itakwenda kuwakosa nyota wake watatu ambao ni muhimu na ni tegemeo katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni fullback namba 2 Shomari Salum Kapombe. Hakika Kapombe ni pengo kubwa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na mashindano ya CAF, bila kusahau Kapombe ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Kapombe atakwenda kukosekana kwa sababu ni majeruhi na shida inayomsumbua ni nyama za paja. Kwa hiyo mchezaji huyu atakosekana katika ubavu ule wa kulia, na atakayekwenda kuanza ni Israeli Patrick Mwenda ambaye atakwenda kuokoa jahazi katika ubavu wa kulia wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni The Wonder Kid Peter Banda, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, anacheza nafasi ya winga, lakini kwa upande wa Simba hili ni pigo kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi nyingi za magoli, bila kusahau mchezaji ambaye anaoperate sana kwa kasi anapokuwa anashambulia. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine hili ni pigo kubwa kumkosa mchezaji kama huyu ambaye pengo lake pia litakwenda kuzibwa na wachezaji kama Kibu Dennis, mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah Magic, Pape Ousmane Sakho, lakini kukosekana kwake ni pigo kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji wa mwisho na watatu ambaye atakwenda kukosekana ni Jimson Mwanuke ambaye naye pia amekumbwa na injury ama na majeruhi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wao kukosekana. Je, ni mchezaji gani ambaye kukosekana kwake kumekuwa pigo zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Nenda eneo la comment hapo kwa comment, na kama bado huja like video hii, like. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.